Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond, ameweza kuzua gumzo baada ya kuposti kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wakasema kwamba he, Mama Diamond, mbona kama unamjibu Zari, au sio? Kwa sababu kile kitu ambacho ameweza kukiposti kinaonekana kabisa kwamba kina uhusiano na kile kitu ambacho Zari kaweza kukiposti. Sasa turudi nyuma kidogo, nimetoka kukuletea story ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan, Zari, kwamba ameenda kule kwa Uganda bwana, au sio? Na amefanya marekebisho kwenye nyumba ambayo babake alikuwa anakaa. Pale awali hii nyumba watu waliweza kuivujisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana, nyumba ambayo anaishi babake Zari bwana imechoka kinoma, yani nyumba inataka kubomoka, sijui nyumba imezeka. Wakati mtoto wake Zari anakaa huko South Africa anakula bata fresh, kila siku tunamuona katika viwanja tofauti tofauti vya gharama kali, tunamuona anaishi kwenye magorofa, kumbe babake anaishi kwenye nyumba choka kama hii. Of course alikuwa ni maneno fulani hivi ambayo si mazuri, au sio? Na Zari aliweza kuona akasema, watu wananisema hivi, yani babangu anaishi kwenye nyumba kama hii, ilimuuma, au sio? Baada ya kumuuma akasema okay, sio kesi. Amefunga safari na ameenda kule Uganda, ameenda kuirekebisha ikawa bomba. Asivi ni bonge la mjengo. Yaani umegeuka pale kijijini umekuwa ni bonge la nyumba ya kihistoria, au sio? Ya, nahisi pale kijijini haijawahi kutokea. Wanakadiria watu na kusema kwamba wale wajenzi wale sasa huu mjengo kama milioni 30 40 hivi, au sio? Kwa hiyo nyumba ya milioni 30 40 si mchezo bwana, si kitoto, ni nyumba fulani hivi ambayo mwanadada Zari kajiachia kweli kweli. Kwa hiyo kamrekebishia mazingira babake na imekuwa fresh. Ameweza kututonya hicho kitu kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba nyumba babake asivi iko poa, au sio? Sasa kikubwa zaidi ni kwamba watu wanasema, sio mimi jamani, watu wanasema kwamba Mama Diamond baada ya kuona vile kwamba Zari kaposti nyumba babake kwamba ameifanyia marekebisho Mama Dangote akasema we acha wewe, acha kunichezea. So unajua hata pale awali watu walianza kusema kwamba Mama Dangote vitu vingi anavyokuwa anavifanya anamwiga Zari hivi, au sio? Kwamba akimwona Zari labda kaposti gari kali, naye pia anaposti gari kali. Akiona Zari kaposti ameenda katika viwanja vikali, pia Mama Dangote naye anatafuta kiwanja kikali anaposti. Akiona Zari kaposti sijui maeneo ya ndani ya nyumba yake, Mama Dangote naye anaposti, au sio? Mbona kama wako kwenye battle hivi, yani kila mmoja akiposti hiki na mwingine anaposti hiki, mwingine akiposti hiki, mwingine anaposti hiki. Kuna nini? Unajua zile ya watu wako wanajiuliza sana kwamba kuna nini? Yaani nini sababu yani hadi hao wawili design kama wanatishiana mali hivi. Watu wakasema aha, Zari bwana anataka kuonesha familia ya Diamond kwamba yeye ana mali, ndio maana Mama Diamond naye kaamua kuwa anamjibu kimya kimya, au sio? Ya, unamjibu, yani unamjibu jibu lile la gizani lile, au sio? Ya, yani haonyeshi unamjibu, lakini watu wanapata majibu huko kwamba hii kitu ni sababu ya hii. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo Zari akiposti V8 yake, huyu naye anaposti sijui V8 yake. Akiposti sijui nini nini, akiposti sijui nini nini, anaposti hivyo, au sio? Sasa leo Zarina Hassan baada ya kuposti ile nyumba kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mama Dangote naye akaposti bonge la mjengo pale Madale ta. Pale kwenye Instagram yake pale kwenye Insta story pop, alafu akaandika home sweet home. Anasema home sweet home. Kwa hiyo ni nyumba fulani hivi ambayo kwamba naye anajisifia kwamba kama wewe umeweza kumjengea mzazi wako na mimi Diamond alinijengea mzazi wake, home sweet home. Mambo ni mengi bwana. Wanasema mambo ni mengi, muda hautoshi, au sio? Kwa hiyo watu wakasema kwamba Mama Diamond kamjibu bwana Zari. So unaona ameposti Zari kwamba home sweet home, kwamba nyumba kali amemjengea baba yake. Mama Diamond naye akazama kwenye mijengo mikali kabisa kama ambavyo unaiona hapo, au sio? Ya, ameweza naye kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba this is home sweet home. Kwa hiyo kama wewe umemjengea babako, Diamond kanijengea mama yake, au sio? Ile nyumba ya Madale pale si unajua ni ya Mama Dangote kabisa, au sio? Na ndo pale ambapo aga na chili, au sio? Ya, anatulia pale na familia yake na nini. Kwa hiyo Diamond anazurura, anaenda anatembea, lakini mwisho wa siku pale ndo home, anarudi home. Na ndio maana hata kipindi amemuoa Tanasha, no, kipindi yupo katika mahusiano na Tanasha, kumlazi jamani, samahanini. Hajamuoa Tanasha. Kipindi hapo katika mahusiano na Tanasha walienda kukaa Mbezi, au sio? Wakamwacha mama yao kule awe free, awe huru, kwenye nyumba yake safi, au sio? Na kuna kipindi ambapo ilizuka story kwamba Hamisa Mobetto bwana eti alifukuzwa, no, alifukuzwa, alifanyaje? Alikuwa amekoswa kodi ya nyumba kipindi ambapo alikuwa bado amepanga, au sio? Kwa sasa hivi nasikia Hamisa Mobetto anaishi kwake. So kipindi bado amepanga, kuna kipindi ambapo zilizuka story kwamba Hamisa bwana akakosa kodi ya nyumba, na hiyo story ikaonekana kusambaa kwamba Hamisa amekosa kodi ya nyumba, akamwomba Diamond. Diamond akakataa, akasema kwamba mimi bwana hadi mamangu atoe ruksa, atoe ruhusa, unaona. Sasa Diamond akamwambia mama yake, mama Diamond ikabidi akatae. Baada ya kukataa, mama Diamond akachukua vitu vyake vya ndani akavipiga, akachukua pale video, alafu akasema jamani, nataka kufukuzwa kwenye nyumba, kodi ya nyumba imeniishia, nataka nirudi kwetu Kigoma. Anasema msamaria mwema aje anisaidie. Unaona, hayo ilikuwa ni maneno ya vijembe kwa mama Diamond. Watu wakasema kwamba mama Diamond bwana akasikia Hamisa anataka kufukuzwa pale kwenye nyumba, amekosa kodi. Kwa hiyo hapo anawakilisha ujumbe, anacheka ile familia ya mama Hamisa, au sio? Kwamba bwana wenyewe amekosa kodi ya nyumba. Kwa hiyo ndio hivyo yani, vijembe vijembe fulani hivi, au sio? Kwamba bwana mimi nataka kurudi nyumbani bwana, wametaka kunifukuza kwenye nyumba, sina kodi, unaona. Lakini ulikuwa ni ujumbe kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Mama Diamond kila siku aga anaonesha watu vitu ambavyo anavyo kwenye nyumba yake, mazingira nyumbani kwake, magari ambayo anao pale nyumbani kwake. Of course anajivunia, au sio? Anajivunia kuwa na mtoto ambaye kwa namna moja au nyingine anampa ufahari katika maisha yake, anampa heshima, lakini pia anampa jina, au sio? Ya, Mama Dangote bwana sasa hivi ni mtu fulani hivi ambaye kidogo maisha yake yamebadilika, imebadilika sana sana sana, sio kidogo, amebadilika sana. Wanasema kwamba watu watafute mali bwana, hizi mali hazinaga muda wala saa, au sio? Ya, muda wowote wakati wowote mali zinaweza zikatua. Kwa hiyo hata Mama Diamond hakutegemea kwamba maybe one day atakuja awe na mali, lakini kutokana na juhudi za mtoto wake ndo hivyo, Mungu amewabariki, au sio? Kwa hiyo watu design kama wanasema kwamba Mama Dangote bwana jibu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba hiyo ndo nyumba bwana ambao umeona upost hadi kwenye mitandao ya kijamii, wakati watu tuna nyumba kali zipo tu zimetulia. Da, watu wana mambo. Instagram kule wanasema tu wewe leta caption. Wanasema leta picha, caption tutaweka wenyewe, au sio? Ya, wewe leta picha, ujumbe maandishi tutaandika wenyewe, vichwa vya habari tutaviweka wenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutembea na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa mafahali hawa wawili wanaamua sasa hivi kuoneshana kuvimbiana, kwamba bwana mimi bwana nini bwana wewe kwani una nini bwana, au sio? Na vitu kama vile. Bwana mimi ni somo ongeaje sana, dropisha comment yako hapo chini na uweze kuongea chochote kuhusiana na jibu la Mama Dangote kwa Zarina Hassan Zari Boss Lady, na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.